Kwanza naitwa Rajabu Mkuu, ni kocha wa timu ya Nyumbu FC. Kikubwa kwanza kwa siku ya leo niwapongeze tu vijana wangu pamoja na kupoteza mchezo wa leo. Walijaribu kucheza vizuri kwa sababu ni mchezo wa ugenini. Tuliingia na game plan yetu ikabadilika. Kipindi cha kwanza wenzetu waliongoza bao 2-0. Kipindi cha pili tujaribu kwenda kujiuliza tukapata goli moja. Bado tu bahati mbaya wenzetu wakaenda wakapata goli la tatu. Kimsingi ni mechi ya kwanza sisi katika michezo yetu ya ligi ya First League kupoteza. Kwa hiyo tulilijua ili tutakuja kucheza mchezo mgumu kwa sababu tayari tulikuwa tunaongoza ligi, kwa sababu haikuwa rahisi kwa timu ambayo imecheza michezo mitatu mfululizo na imeshinda leo kuja kupata mchezo rahisi hasa katika ardhi ya Tanga. Kimsingi tu niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri. Mengineo nafikiri tutaenda kufanya marekebisho ndani ya uwanja wa mazoezi na kwenda kujipanga upya kwenye mchezo ujao.
Hali ya hewa imekuwa ni changamoto kwa timu yako kushindwa kupata matokeo leo?
Hapana, sio hivyo, kwa sababu hali ya hewa kwa sasa hivi za Tanga na Dar es Salaam zote the same. Kule kuna mvua na huku kuna mvua. Mimi niseme tu ni mpira ambao ni matokeo yako hivyo. Kuna siku utafungwa, kuna siku utadraw, kuna siku utashinda. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine tulioipata mpya, kwa sababu tumetoka kushinda michezo yetu mitatu. Kwa hiyo tumepoteza leo huu mchezo wa nne. Kimsingi ndio maana tumesema ni changamoto yetu mpya kwa sababu tumepoteza. Kwa hiyo tunaenda kujiuliza makosa yalifanyika wapi. Hayo siwezi kuyasema hapa, ila nitaongea mbele kwenye kiwanja chetu cha mazoezi. Nishukuru tu tumemaliza mchezo salama, japokuwa tumepata majeruhi ya mchezaji mmoja na sasa hivi bado, lakini tumeona naendelea vizuri. Kwa hiyo all in all tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.